Kabla Sama hajaanzisha live wala we Sama, au Nuluvana hajaanzisha live, mimi ndio mtu wa kwanza TikTok. Nilikuwa naeleza kidogo, just a moment.
Kwanza Udi, subiri kwanza, subiri. Huu mkakati subiri, huu mkakati ulioanzishwa na hizi live, sisi kwenye live zetu tunataka tuudhibiti. Wewe unayeandika comment kwamba wewe kaka Samu unaingilia, lazima niingilie anaposema kwamba eti watu watoke, eti wale wanajeshi wanaigiza, wakati jana wameuliwa vijana watatu na juzi wameuliwa watatu.
Okay.
Kwa nini mimi nisikatishe? Lazima niwasaidie watu wasitoke roho. Anaposema wameigiza, kuna wengine watajua kumbe wale wanajeshi wanaigiza. Nani? Kwani wewe una taarifa ya vifo vya watu watatu waliojitokeza, wawili wamepigwa risasi Dar es Salaam, wawili na Dodoma, na jana hapa hajapanda mtu kwamba ameuliwa ndugu zake watatu.
So
Kwa nini hayo tusiyaseme? Wewe mpaka unaandika comment unasema kwamba wewe unakatisha mtu. Mimi nimekatisha baada ya yeye kusema kwamba hao wanajeshi mnawaona mabarabarani wanaigiza. Mimi ndo nikasema hapana, tumeuliwa kweli. Sasa wewe unayeandika hivyo unasema kwamba huu ni mkakati. Kama unaposema Udi kwamba kuna watu wanalipwa pesa kwa ajili ya comment na kuna wengine wamelipwa kwa ajili ya kuchonganisha live. Hiyo mimi si nimeambiwa. Mmojawapo wewe. Endelea na watafuta wote saizi mlioandika hivi kwamba kaka Sama, hata ukiwa wa kwetu utanitafuta baadaye nikufungulie kwenye kifungo. Endelea.
Sawa. Sasa nataka niweke record clear, alafu nirudi hapa niwaeleze kitu. Kabla live hizi hazijaanza za mikakati ya mambo ya maandamano, mimi ndiye nilikuwa wa kwanza. Hii akaunti yangu ina followers wengi, ilifungiwa, na sasa hivi ukiangalia hata nikizalisha video haziendi, mambo ya masomo hayaendi vizuri kwa sababu ya kile nilichokianzisha at the time, na nilipoteza watu. Nataka niwakumbushe kitu kimoja, nirudie hapo kidogo ili watu wanielewe. Tarehe 9D kwanza, na uhakika nataka niwaambie, ndiyo mara ya kwanza Tanzania satellite zote zilisetiwa upande wa Tanzania kuangalia nini kitakachotokea kwa mara ya kwanza duniani kote. Nataka niwaambie kwamba ilikuwa very na nitawaambia nini mtoke pale, nitawapatia ushauri, tutapeana ushauri, tutashauri, nitapokea mawazo yote. Ile tarehe 9D yule kijana Abil sitamsahau. Nakumbuka mimi nilikuwa nafuatilia chini, lakini nilimwona ni mwenye akili kubwa tena pana. Sema alikosa watu wangematachi vizuri, mngeenda mbali. Tarehe 9D hautaifananisha na tarehe 1. Ndio maana nasema vijana walikuwa na chansi moja peke yake, ile ya tarehe 9D. Na hiyo nasema ukweli kwa sababu kuna baadhi ya wanajeshi ambao waliwekwa barabarani, hata zile bunduki zilikuwa hazina kitu chochote. Shida sisi wanajeshi tukiwaona, akikwambia kaa chini, unajua na ile bastola ameshikilia, utaogopa, utamwogopa kwa sababu na lile gwanda. Lakini tarehe 9D dunia nzima yote, kuanzia mabalozi yote yalielekeza jicho lao ndani ya Tanzania, wakijua kabisa Watanzania wote watatoka, Watanzania wote watalaise concern ya watu 10,000 walioipoteza. Lakini serikali ilikuwa na mbinu ya ziada, na ile mbinu ya ziada ndio hii ambao wanafurahia kila siku mnaposema wamekufa vijana 10, wamekufa 20. Hiyo ndio wanayoitaka ninyi muiongee, ndio wimbo waliowatengenezea mnaofurahia kila siku mnasema wamekufa 10, wamekufa 20. Sasa haya maneno ya kuendelea kusisitiziana waliokufa ndio kitu wanachokifurahia. Yaani sasa hivi kule wanapiga makofi, safi, wamesikia watu wamekufa, eh? Hayo ndio wanayotaka muyaendelee kuyazungumza.
No, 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 na doctor, no. Ingekuwa wanafurahia wasingekamata watu na kuzuia simu wasiposti. Hapo napingana.
Okay.
Mtusumbua tu.
Kama nisikilizeni, lazima tu okay, doctor ameongea pointi nyingi sana. Hata msingemshusha. Iko hivi. Sio kweli kwamba wanafurahia si tukisema nani kwamba watu wamekufa, no. Wanajitahidi kuficha. Sio, unanielewa eh? Kama wangekuwa wanafurahia wasingekamata watu na kuchukua simu zao. Unanielewa? Kwa sababu simu zinatoa coordinates. Zinatoa nani pin na simu gani imepiga. Abili alisema. Umeelewa? Kwa hiyo nisikilizeni, hakuna rais, hakuna UVCCM yoyote ambaye anapenda tunapokumbushia habari za vifo vya ndugu zetu, na ndio maana wanakuja kwenye comment. Umeelewa?
Ndio maana wanakuja kwenye comment kwa ajili ya kutuataki. Maana ni Mr. PhD, I'm sorry to say kwamba umeongea point nzuri nyingi, lakini sijaelewa ni kwa nini ulikuwa una mix mix sana. Alafu mimi simpingi, ila ukicomment afu ukajitoa kwenye, yaani unakuwa kama ni mtu ambaye sio Mtanzania, hapo pia na mimi nani nitaku exclude. Unaelewa eh? Yaani unaona sio tu
Mimi ningependa wewe jamaa kama angerudishwa hapa tungemuuliza. Mimi ningependa nimuulize maswali kadhaa. Najua kaka Sama alikuwa anamuuliza, lakini swali langu la kwanza lilikuwa nimuulize ana umri gani kwanza, kwa sababu najua kaka Sama mimi anaweza kaa ananizidi miaka 5 au 4 hivi kama sikosei. Sasa katika haya mapambano sisi tuko wote. Kuna pointi zingine kaongea vizuri, lakini hata siku moja huwezi kumsikia brother Sama au brother nani hapo tumejitenga, kwa sababu ukiangalia wengine kama nilivyosema, karibu miaka hiyo, mimi mmoja tu umebaki nifikishe miaka 50, lakini sijioni kama nina tofauti na Gen Z, kwa sababu haya yaliyotokea Tanzania mimi yananihusu.
Huwezi kujitoa.
Labda si,
Unasikia Franki? Yaani huwezi kujitoa kwa sababu waliodhurika ni ndugu zetu. You understand? Waliodhurika ni ndugu zetu. Kwa hiyo siwezi mimi kujitoa. Mfano kama mimi nilikuwa nawaambia yule ndugu ambaye alikuwa kwenye battlefield na amepigwa na nani na simu ikazima chaji wakati naongea naye, na nikaja nikashuhudia na picha aliyonitumia, nikashuhudia yuko kwenye miili ya watu ya moja kati ya post ambayo nilipost. Nimesema sitataja. Yule ndugu wakati mimi nafanya jitihada za kutoa pesa za kuwatumia kwa sababu walikuwa kwenye battlefield, mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaandamana. Sijui unanielewa? Siwezi kujitoa hapo. Napopambania hii nani, napopambania kwa sababu kuambia watu tupambanie nchi yetu, sio kana kwamba mimi sio Mtanzania, hata kama niko nje ila mimi ni Mtanzania. Alafu mimi na advantage kubwa kwa ajili ya kupiga kelele kwa sababu na exposure pia. Sijui unanielewa? Watanzania wengi hawana exposure. Kwa hiyo tusidanganyike tu, wengi wameshadanganya na wamesharidhika nayo maisha. Umeelewa?
Sasa ni kweli. Sasa mimi labda kama ananisikia huyu mzee, kuna baadhi ya vitu ameviongea nitavicomment. Hii nchi hapa ilipofika imefika sehemu moja mbaya sana, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza wakawa wanaongea vitu vya juu juu, lakini hebu ngoja tuseme hivi au niseme hivi
Ngoja nani samani IQ, ngoja niweke clear maana kuna ma UVCCM mabumunda yako matondogoso. Nimesema hivi, watu ambao walikuwa kwenye battlefield tulikuwa tunachanga kwa sababu wengine walikuwa wana kiu ya hatari. Umenisikia? Na wengine walikuwa wanakanyagwa wakiwa kwenye nani kwenye uwanja wa kupambania haki. Kwa hiyo msije hapa na upumbavu wenu ku create story kwamba eti tulikuwa tunawalipa. Nyie ni matakataka na hamna akili, hamna hoja. Mnachopambana nyie ni kwa kuleta atmosphere, kuharibu kitu ambacho tunakizungumza, lakini hamtafanikiwa kwa sababu mmeshakuwa ni mabumunda, hamna akili in short. Endelea bro.
ya hao ma UVCCM wako kwenye payroll hawezi kushindana na sisi. Sisi tunatetea haki ya nchi. Sasa nilichokuwa nataka kusema ni hiki, Watanzania wengi wanaweza kawa hawaelewi. Juzi juzi hapa niliwahi kusema kwamba kuna baadhi ya wazalendo ambao wanaipenda hii nchi, hao ndio wanaotuletea taarifa. Sasa nyinyi ma UVCCM kama mjui, wengine wanaotuletea taarifa hizi wako usalama wa taifa na wanatuletea taarifa nyingi nyeti, lakini kwa nini nao hawawezi kujitokeza? Ni kwa sababu pia wanaogopa, kwa sababu wako katika mazingira ya Tanzania. Lakini mbaya zaidi, hawa usalama wa taifa bado wanauana wao kwa wao. Sasa mimi niwaulizeni, tunaitegemea nchi katika kulinda hiyo nchi, lakini hawa sasa hivi nao wanapotezana wao kwa wao, ni kwa sababu tu hawatoki na kuja kusema hadharani. Sasa nyinyi watu ambao ni wajinga, sisi wakati tumekaa tunaongelea kuhusu mustakabali wa nchi, nyinyi mnakuja na vitu vya kipumbavu pumbavu. Huu ni ujinga sana, lakini hatuwezi kuwapa air time hawa. Lakini kwa huyu brother ambaye ameondoka hapa, nadhani kwa sisi wengine,
Yupo nani unasikia nani Frankie? Yani lazima tu acknowledge kwamba ameongea sio vyo, ameongea point.
yeah, of course, labda ningeongea kwenye point yake moja ambayo ilikuwa ya msingi na ya muhimu ambayo mimi nimeisema kwa sababu kuna group moja la WhatsApp ambalo liko kwa ajili ya ukombozi wa Tanzania huku nakoishi.
Niliwaambia, nikawaambia naombeni mumtoe kila mtu ambaye yuko kwenye hili grupu ambaye yuko kwenye ubalozi. Unanisikia? Kwa sababu nilikuwa najua mimi ndugu yangu alikuwa yuko katika usalama wa taifa na alikuwa nafasi ya juu sana na aliuawa. So I know what I'm talking about. Kwa hiyo niliwaambia watoweni, kwa sababu I know hawa wana mambo yao, wana ajenda zao. Unanielewa? Kwa hiyo hicho alichosema kwamba hawa wametayarisha kuanza kuleta, we know already, lakini sisi wengine tuko ahead of time yani.
Lakini kingine Franki, kuna kitu aliongea PhD. Swala bro, nikwambie tu ukweli, niwe clear. Mimi siwezi kukutana na Mtanzania yoyote. Sio unanisikia tu kusema tuandae kamiti, sijui tuungane tuweze kukabiliana na namna, kwa sababu wameandaa mipango. Bro, hakuna mtu mbaya kama Mtanzania ambaye anakuchekea afu anakuuza kwa buku mbili. Kama Watanzania wako nje hawapendani, unataka kuniambia ndo atakulinda? Yo, hiyo plani ni ngumu bro. Yaani mimi sintaungana. Kama hata kwenye magrupu yenyewe, kama hata kwenye magrupu yenyewe watu hawachangii, una comment baada.
Ya, nakuelewa unachosema.
Wewe Mtanzania anakuona unakufa hapo mzee. Ndio maana tunapambania nchi yetu. Sijui unanielewa? Huwezi niambia tuje eti tuungane tutengeneze nani kwa kuwa wameandana.
Ni kweli kabisa unachosema.
Yo bro. Hiyo trap siingii. Hiyo trap siingii.
Yeah.
Kama nimesha exclude baadhi ya mafriend na nimeshabadilisha namba. We juzi yenyewe nimetoka kukimbia kwa sababu ya mtu ananifuatilia.
Nuruvani hapo hapo Nuruvani nataka nikuongezee kidogo afu nitatoka. Mimi nina group la WhatsApp wakati ulivyotokea mauaji yale ya 29 na kuendelea, hakuna hata mtu mmoja katika group la WhatsApp kwenye nchi nayoishi ambayo tuna group tunajifanya sisi ni Watanzania, hakuna hata mtu mmoja ali comment kitu. Ase nilitoka kwenye group vap, yani nilishangaa.
Watanzania hawapendani bro. Sisi hatupendani, sijui kwa nini. I don't know why. Hakuna solidarity nje, na ndio maana hata opportunity yenyewe hatupeani. Ni wachoyo sana, ni wabinafsi, ndio maana hamtaki hata kupambania haki zenu. Yaani nyinyi ni machoyo, ni machoyo. Mtanzania yuko tayari hata yaani kumwambia kwamba nimepata opportunity. Kila mtu atakwambia kwamba oya mwanangu, hapa nimetumia jasho kubwa. Sio wote mmeenda nje mmetumia jasho kubwa. Sio wote mmepambana, wengine mmepata kwa neema tu bwana. Mbona Wakenya mbona wanashikana? Nyinyi ni machoyo, ni mabinafsi, na ndio maana mnawekana kwenye trap. Ni wabaya sana, yani kuliko kukutana na mimi na marafiki wengi wa Kenya, to be honest. I'm telling you.
Yaani sisi kutoboa itakuwa kazi sana.
Itakuwa ngumu sana sama kama itachukua miaka.
Hivi kwa mfano kama hapo kwenye comment hivi mzungumzaji anaongea kama Mrundi, eti mwingine mnaandika eti we Sama ni mbabe sana. Mzungumzaji anaongea kama Mrundi au Mnyarwanda, kwamba yeye si Mtanzania. Kwa nini nisimuoji?
Huo ni Sama, sikiliza Sama, ngoja tuweke clear.
Sasa hao wanaoandika kwenye comment wanaanza kunishambulia, kwa nini nisimuoji?
Ni ubinafsi. Unapo achana nao, nisikilize, achana nao.
Kama ya
Sama, I got your back. Sikiliza, achana nao. Iko hivi. Mtu ambaye unaongea habari za Mtanzania afu unajiexclude. Unasema nyie, afu unasema habari za Gen Z. Yo, sasa hivi tunapambana habari ya Mtanzania, sio habari ya Gen Z tena. Sio, unanisikia? So hichi ni kitu nawaambieni wa Tanzania, kama mnaweza kupost postini. Nyinyi ni wabinafsi, sio Watanzania. Mimi huko sipo kwenye ubinafsi, nimejitoa huko. Nyinyi ni wabinafsi, ni wabinafsi. Ninyi mko tayari kumwona mtu anakufa, unajitetea wewe. Na ndio maana hata leo kuna watu wameshikwa hata kupaza sauti ya mpazi kwa sababu nyinyi ni mabinafsi na ni machoyo. Umenisikia? Wenzetu Kenya wana umoja, hata kama wako nje. Wakenya wengi wanapeana nafasi, wanakuja Ulaya, wanapeana nafasi.
unaona hapo, unaona hapo.
Angalia population, sikilizeni, ngoja leo niwavue, ngoja leo niwavue
Soma hiyo comment Nurvazi. Soma comment hii hapo. Soma comment. Tadei mwenyewe kachomewa na watu wa grupu la WhatsApp wa Marekani. Unaona?
Wakenya sama population ya watu, ngoja tuambie watu kwa population ya watu ambao wako nje Kenya wako wengi, umeelewa, kuliko Watanzania. Watanzania wanahesabika hata karatasi mbili hazijai. Wenzetu wanapendana, unanisikia? Alafu na wenzetu wanapambana kwa ajili ya kuinvest kwao. Mtanzania yuko tayari akuona unateseka. Unanisikia? Sitakaa nisahau, niko kwenye airport moja wenye nchi fulani, sitakaa nisahau maisha yangu. Unanisikia? Aliyekuja kunisaidia ni Mkenya. Kufanya bodi, aliyekuja kunisaidia ni Mkenya.
Unasema naona historia kama yangu.
Unanisikia? Lakini Mtanzania
Mpaka tunakuja Ulaya
Nuruvazi, Nuruvazi, Nuruvazi,
yuko tayari,
wamenizimia simu.
Nuruvazi.
yuko tayari akublock, yuko tayari aachane kabisa na, yani anakuja kukusherehekea akikuona uko mahali ambapo ni salama. What nonsense is that?
Stupid. Wachoyo.
Mimi yani Wakenya nawaheshimu sana. Mimi nawaheshimu sana. Tena ngoja hii niichomekee tu. Huyu brother alikuwa anasema hapa kwamba kuna baadhi ya watu ni waoga. Ngoja nikwambie, sisi wengine sio waoga. Mimi binafsi nina mandugu karibu 500. Nilipotaka kuoa alikataa. Guess what, akina nani walionisaidia? Niliondoka nikaenda kufunga harusi Kenya, niko mimi mwenyewe na mke wangu. Sitaki kuongea maneno mabaya, lakini nachotaka kusema si kila mtu mwoga. Unanisikia brother?
Peaneni nafasi. Watanzania, unasikia IQ, ngoja niambie kitu. Sio wote wameenda nje wame struggle, wengine wamepata neema. Nisikilize, ukiona una opportunity, unaenda kufanya sijui nursing Ulaya, sijui unaenda kufanya wapi na kuna mchongo, peaneni nafasi. Sio wote kwamba eti mmestruggle, unakutana na Mtanzania atasema mwanangu nilipambana, nilipambana wapi? Ingine umepewa kwa neema tu. Ufala tu umekaa kichwani. Peaneni nafasi, acheni uchoyo.
Lakini pia
Na ndio maana nisikilize, na ndio maana hata kukomboa nchi inakuwa ni ngumu kwa sababu ni mabinafsi. Kila mtu anaangalia upande wake.
Hiyo ni kweli. Mimi nimeishi hapa nimewakuta wa Moroko hawa, mnaona hao Waarabu wa Moroko wanaoana mtu na dada yake kumsaidia life.
Kila mtu anaangalia upande wake, ni mabinafsi sana, machoyo, matondogoso.
Hebu fikiria, yaani ukiwatafuta wa Moroko historia zao, mtu yani anakuja dada yake, yani dada yake wanaenda kabisa komini, wanafunga ndoa na dada yake ya mchongo, alafu baadaye kila mtu anaishi kivyake, anampa karatasi.
Kwani hujaona yule
Lakini Watanzania hey, hey, piga ua.
Msomali ambaye anamwataki nani? Wewe Sama, hujaona yule Msomali ambaye anatakiwa na Donald Trump? Aliolewa na kaka yake ili kupata makaratasi, lakini ile nani, kwa sababu wanataka kuungana pamoja.
Basi Waarabu ndio mtindo wao. Hata hapa napokaa mimi, asilimia karibu yote wa Algeria na wa Algeria na wa Morocco wanaoana ndugu ndugu ndugu, wanapeana maisha makaratasi makaratasi hivyo.
Sisi wa Tanzania why hatutaki kuungana?
Wabongo yani hata yule mwanamke hivi labda akusaidie, subutu wako lazi waende kwa magine huko. Lakini we mbongo
Sama hawa watu mimi wananiudhiki saa nyingine. Hii struggle ya kukomboa nchi mpaka tunaita hii oneness, tuungane kuwa kitu kimoja. Kuna mahali hatusongi kwa sababu wa Tanzania uchoyo tulionao, na ndio maana hata yani Mtanzania, ndio maana hata kwenye soko la ajira Mkenya akija Tanzania anakuwa first priority kwa sababu wana akili,
Sana sana.
umeelewa? Kwa sababu wana akili, wako vizuri hapa. Mwingize Mkenya kwenye interview na Mtanzania mweke hapo, hata wa darasa la saba anaweza akampiga chini na ni mtu ambaye ana masters Tanzania, kwa sababu ubinafsi na uselfishness ni machoyo yenyewe Tanzania.
Mimi nimekaa nao hapa nina marafiki zangu wa Kenya. Kuna mmoja nili
Alafu unajua hii kitu yote hii tumetengenezewa, na mimi nataka nikwambie ni kitu kimoja kwamba sisi tuliokuja huku
sana sana.